Mmenipa nafasi miaka 5, tumii inatosha. Hapo nilipofika, mwingine afanye nini? Mwisho Baraka ni kwa hili ushirikiano uliotukuka. Na mimi kwa bahati nzuri moyo wangu mdogo sana, sina nafasi ya kubeba mambo. Nikitoka kwenye mlango nimefanya nini? Kiti changu kile pale alikukaa mchungaji, nilikaa pale miaka 5, nitarudi kukaa wapi? Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Oh, nyie ni wadaiwa. Mlienda kuomba kura kwa kunadi sera ya miaka 5, si kweli? Kwamba utafanya moja, mbili, tatu, nne, tano kwa miaka
5.
Sasa unadaiwa kubwa, deni kubwa, na mmepewa dhamana hiyo. Niwaombe sana, hebu tuendeni kule kwa wananchi, tuhakikishe kwamba ulichoahidi umekitekeleza, angalau hata kwa asilimia fulani. Fanye tathmini yenu kila mwaka, fanyeni tathmini yenu kama mnavyofanyaga tathmini ya maendeleo majumbani kwenu, hata kwenye kata zenu. Kishafika mwaka ukakaa ukafanya tathmini, ukaona hujapata hata mradi mmoja, hebu kaa chini, tafakari, unafanya je? Unafaa kwenye nafasi? Mwaka mzima hujafanya chochote? Usije ikafika miaka 5 wewe ndio unakaa kufanya hesabu na kufanya reconciliation. Hapana, fanya mahesabu mapema.
Nichukue nafasi hii kama mwenyekiti wa wilaya nikushukuru sana, lakini pia tumefanya kazi ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi bega kwa bega. Tumefanya kazi nzuri sana na baraza la madiwani lililopita, tulikuwa pamoja. Kwa hiyo nikupongeze sana na nikushukuru sana kwa kazi yako ambayo tumeshirikiana kwa pamoja. Lakini vile vile makamu mwenyekiti Selina nikupongeze vile vile, pamoja na Fredi nikupongeze, ulikuwa umemaliza muda wako. Hawa ni viongozi ambao tumefanya nao kazi kama Chama cha Mapinduzi pamoja na madiwani na baraza zima la madiwani. La mwisho mawili, katibu amesema, sitarudia. Jamani, twende tukafanye kazi. Unajua kipindi kile watu ilikuwa mwenyekiti wanasema Severe anasema kuna mtu anatafuta. Sasa ni mwenyekiti, nimekalia kiti sawa sawa. Twendeni tukafanye kazi.